And gentlemen, so guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa anaitwa Phoebe Musimbi. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Alikuwa anafanya kazi kama punda. Yaani hata punda, sijui kama ushaiona punda. Punda sijui ni punda ama ni robot. Tuseme robot. Robot unajua haichokangi, lakini punda inachokanga. He, huyu dem sai alivurugana na boss wake, akanyang'anywa simu, akanyang'anywa kila kitu na akapelekwa kwa ofisi yenye si yake. Kwa nini? Kwa sababu punda ilichoka. Akaanza kusema anaumwa. Unajua huyu msichana tulikuwa tunamwambia huyu msichana hata ameuza Wakenya wengi sana Saudi Arabia. Amefanya Wakenya wengi sana Saudi Arabia wateswe na mabosis wao. Wasipewe hata mshahara juu wanaonekana hawafanyi kazi. Huyu demu alikuwa na ujinga sana, ufala. I'm sorry to say this, lakini lazima tumpiganie. Lakini iwe funzo kwa Wakenya wenye wako Saudi Arabia. Mimi siwezi ona kitu ikiendelea Saudi Arabia nipite. Kwa nini? Kwa sababu I have an experience and I create awareness of what is happening in that country. Sasa huyu Phoebe tulikuwa tunashinda kumwambia afanye kazi lakini aache kuoverdo. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi mpaka kazi yenye mwanaume atafanya angeweza kufanya. Huyu msichana ungefikiria ni robot. Huyu msichana, wacheni niwaambie, amefika mahali amekuwa mgonjwa kabisa, ukapata hawezi amka mahali yako. Mpaka boss alikuwa anabisha mlango, anabisha mpaka wakavunja mlango, wakapata akiwa amelala kwa hii video, akiwa ameumia, ameumia kabisa. Mgongo inamuuma, macho zinamuuma, kila mahali inamuuma. Akapewa Panadol, my friend. Robot badala ipewe nini? Badala wampee tu dawa, wakampea Panadol. Badala wampeleke hosi apimwe, wakampea. Niliwaambia Mwarabu anakupendanga wakati ambao wewe ni punda yake. Wacha ugonjeke my friend, utakuwa unauliza enti kwais kefalik alhin kwais enti wen yala ruinom. Kumbe hujui kwa nini unaambiwa, unashinda kuulizwa ati unaendelea aje, unaulizwa unaendelea aje, si eti unapendwa. Ajua utarudi kazi saa ngapi my friend. Na kwanza ukiwa Saudi Arabia ukikuwa mgonjwa alafu enda hospitalini, na ukienda hospitalini upewe bed rest. Hakuna Mwarabu anaitikianga ulale kwa nyumba yake. As long as ulipelekwa hospitali, hata upewe bed rest leo, Mwarabu anajuanga wewe umekuwa umeshapoa. Ni utoke hospitali na mabed rest zako ukuje uingie kazi. Sasa hawa watu wameona Phoebe ni mtu mwenye anabeba makapeti, zile makapeti mwenye hata mwanaume haezi beba. Anafagia barabara huko Saudi Arabia mzima. Kazi yenye anafanya hata Mungu asaidie tu. Saa hii aliingia live, jana alikuwa live akiambia Wakenya wamsaidie. Alianza kuweka video. Na wacheni niwaambie, nashindanga kuambia, usiwahi chukua nyumba ya Mwarabu ati unaweka TikTok, ama gari ya Mwarabu ama watoto wa Mwarabu. Nashindanga kuambia, mnaona kama ni mchezo. Na ukiwa Saudi Arabia usiwahi itikia ununuliwe simu na Mwarabu, watakutrack. Hao watu watakutrack. Wakuwa wanaona ile kitu yenye unaendeleza. Hao watu jana waliona Phoebe aliweka ka video kwanza akisema anaomba usaidizi na alikuwa analia. After kuweka hako ka video akaona akajaenda mbali. Akaingia live akaanza kuelezea watu akulangi, anateswa, na ukiangalia ni ukweli juu unaona huku manzi kumeingia, unaona tu mifupa mikavu. Phoebe amekonda konde konde, macho zimeingia hivi. Sijui kama mlimuona. Si vile alikuwa amekuja akikaa. Phoebe ni mtu mwenye tulimwambia aongezewe mshahara akasema ni haramu. Wacha nifanyie hii 900 yenye nilitoka nayo Kenya. Kuambia Mwarabu wangu aniongezee pesa, hiyo ni haramu.
Phoebe jana akakuja live tumsaidie. Wakajua juu ametrack simu yake na ni mjinga sana. Wakajua vile walijua, mjinga akaanza kukuja kuambia naongea na government ya Kenya, wananiuliza kwa nini nimepotea, na waambia niko hapa sijapotea. Akaulizwa enti ibuga shughuli, yani wewe unataka kazi? Ananyamaza kama bubu, ako katikati, anataka ama hataki. Phoebe akanyamaza. Akaambiwa funga hiyo wifi, akaambiwa funga live. Akasema 1 minute please. Akaambiwa funga hiyo clip I think iko everywhere. Akakataa. Wakaenda wakamzimia. Kumzimia wakamnyang'anya simu. Video zote wakazidelete zenye alikuwa ameweka TikTok. He? My friend, Phoebe akainsist hatafanya kazi. Akapelekwa kwa ofisi. Na ni ofisi yenye I think alikuja na Alfir ama ni Alpha, I don't know. Sasa, Phoebe sahi as we speak alipelekwa kwa ofisi, na hiyo ofisi sio yenye alikuja nayo. Sasa hata hatujui what next. Let me tell you something Maina, kuna kitu hamujuangi. Mwarabu akijua tu umeshanuka, umechanuka, anakutesanga. Hata unaweza pata Phoebe alinyang'anywa kila kitu, na hata unaweza pata saa hii anachapwa mahali yako. Akiulizwa video nyumba ulikuwa umechukua nyumba yetu umeweka kwa mitandao, uliona sisi tumeweka kwa mtandao. Kwa nini ulichukua nyumba yetu ukaweka kwa mtandao? Kwa nini ulikuwa unachukua varada yetu ukiweka kwa mtandao? Kwa nini ulichukua watoto ukaweka kwa mitandao? Watoto wote umeweka kwa mitandao, madamu umemweka kwa mitandao, kwa nini? Na ambiwe anaendanga live kila saa. Huyu hata hakuwa anafanya kazi. Hakuna, angalia video zake zote. Alikuwa na kila saa ni Joel, Joel, Joel. Yaani kila saa ni simu, simu, simu. Alafu anakuja hapa anatuambia hataki kazi. Hata unaweza pata Phoebe hakuwa analipwa. Na kama alikuwa analipwa, alikuwa analipwa manusu nusu. Mwarabu akisha kujua tu, hey, anakukanyagianga chini, anakukanyaga. Hata sijui, aki sijui mimi. Sijui kwenye Phoebe tutamtoa. Video zake zote hakuna, simu ameshanyang'anywa. Hatujui ni ofisi gani yenye alipelekwa. Hatujui ni ofisi ama ni kuteswa ameenda kuteswa. But kila mtu aombee huyu msichana. Kila mtu amuombee. Phoebe alikuwa anaenda kwa shamba analima, analima, analima na hata hakuwa anapewa chakula. Saudi Arabia kuna kuanga na jua kali sana my friend. Phoebe amekapitia hata hakuwa anajua Kiswahili. We, usiwahi cheza na Wakenya wewe. Phoebe alienda Saudi Arabia akasahau na Kiswahili. Kiswahili nimesikia akiongea wakati jana, wakati ambao ameingia kwa shida. Simchekelei, lakini ni vile nilianza kuona Phoebe kutoka kitambo. Nikamwambia Phoebe, hata kama unafanya hizi video, wacha kufanya mbele ya kamera. Fanya behind the camera ukizificha. Na hata mtu kama unatakanga vitu zingine hata unaekanga kwa draft, unaanza kuziachilia ukishafika Kenya. Sasa umeenda yani nyumba ya Mwarabu yote umeweka mpaka bedroom ya Mwarabu. Ai, hamjipendi wa Kenya. Watoto umeweka kwa TikTok. Hamujipendi. Alafu mnataka tuwatetee. Anyway, justice for Phoebe Musembi, but ikuwe lesson kwa Wakenya wote. Kama hamkulana na ile video ya kina Halima. Yes baba, Halima. Yes baba, yes baba. Yeah. Sijui kama Wakenya mtawahi soma. Huyo msichana wetu hata sijui vile kutaenda haki. Lakini tunamuombea by the way. We Phoebe wetu Kiswahili hakuwa anajua, amejua Kiswahili jana akiingia tu kwa shida. Saa hii hatujui ni ofisi gani alipelekwa. Hatujui kama, na niliwaambia jana sasa walikuwa wanataka kuchanga pesa ya ticket. Guys, niliwaambia aje. Ukaange na pesa ya emergency. Tafuta hata 3K Saudi riyals. Weka za emergency. Anything Can happen. Kitu ikikuhappenia usikuje kwa mtandao ati uanze kutuitisha pesa. Kila mtu anatafuta pesa. Kila mtu anataka pesa. Kwa hivyo kama uko Gulf usitume pesa yote. Jibakishie hata 3K uweke hapo. Itakusaidia. So, justice for Phoebe. Tuendelee na kutafuta mahali Phoebe yako. Tutapumzika wakati ambao tutaona amefika Kenya. So guys, bye bye.